Grace Kimaro ni mdogo wake Sabasita. Sabasita ni ndugu yetu hapa nyumbani. Tumekaa naye kwa muda mrefu kidogo, lakini baadaye akawa ameondoka, ameenda kazini kwake huko anakofanyia kazi. Lakini yeye mwenyewe alipiga simu akasema anataka atengenezewe matofali, matofali 60. Japokuwa kwa wakati huo hakusema matofali 60 ni ya nini. Lakini baadaye akaja akatuambia kwamba anataka atengeneze kaburi lake. Kiukweli tumeshtuka kama ndugu. Lakini sasa ikabidi tukubaliane, tukubali maamuzi yake kwa sababu ni kitu alichokiamua yeye kama yeye. Ndo kama hivyo ulivyoona kwamba ameshalijenga tayari na amesema kwamba yeye hana mpango wa kufa, lakini ameweka matayarisho kwamba anaamini kabisa kwamba kufa kupo na siku moja atakufa. Kwa hiyo pia akasema mimi nilivyotengeneza hivi ni kwamba nimeweka maandalizi kama na sisi wengine tunavyojijengea nyumba, tunajenga nyumba zetu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuishi. Na yeye amejenga hivyo kwa sababu anajua siku moja ni nyumba itakuwa ni nyumba yake ya kuishi. Alivyosema kwamba anataka hayo matofali, niliwaza tu kwa haraka kwamba kuna mahali anakuja kufanyia marekebisho. Lakini baadaye ndo akasema nakuja kutengeneza kaburi langu. Anavyosema anatengeneza kaburi, kila mtu anashangaa. Anasema haitawezekana. Lakini kweli akaja akaanza kuitisha mafundi na kujenga, ndo kama hivyo unavyoiona.
Na ilichukua muda gani tangu aanze kutengeneza matofali hadi aanze ujenzi?
Matofali yalikuwa ni sio muda mrefu, yaani tuseme ni mwezi wa 12 mwishoni na hapa Januari baada ya tarehe 1 ndo akaanza ujenzi. Mimi kama mimi kidogo nimevaa moyo wa ujasiri kwa sababu najua makaburi yanaogopeka sana, watu wanaogopa. Lakini sasa mimi kidogo nimepata ujasiri kwa sababu hata sasa hivi nimeshalizoea. Ina maana hata siku likiwa na mtu nitaona tu ni kawaida.
Kwa kawaida huku inasemekana kwa mila za huku kwamba ni ngumu mtu kujichimbia kaburi au nyumba, kwenye nyumba ukakuta kaburi
Ambalo halina mtu ndani.
ambalo halina mtu ndani yake. Ni kipi ambacho mnakiona sasa katika hili ambalo la Sabasita yeye amelifanya?
Unajua kimila ni kweli wanasema kuchimba kaburi ambalo halina mtu kwa wakati sio. Lakini sasa hayo ni maamuzi ya mtu. Na yeye mwenyewe amesema sio kwamba amechimba kwenda chini, ila ameweka alama ya kwamba ni tayari limeshakuwa ni kaburi lake, kwa hiyo siku akifa litaendelezwa kidogo. Ndo kama kiimani, hata ninavyosoma maandiko tunaona kama Yusufu alitengeneza kaburi, lakini baadaye likawa ni kaburi la Yesu. Kwa hiyo inawezekana ni vitu vilikuwepo. Na hata sisi tuna babu ambaye alitengeneza jeneza lake ikakaa miaka kama sio 12, nadhani 12, na akaja akazikwa nalo. Alikuwa amelifanya kama kabati lake la kuweka Biblia na vitabu vya nyimbo.
Na kipindi hicho cha babu hilo jeneza alikuwa analiweka wapi?
Anaweka ndani kwake.
Alikuwa analiweka ndani kwake.
Ndio.
Kwa takriban miaka hiyo halikuharibika?
Halikuharibika. Halikuharibika. Hata Sabasita ni shuhuda, alishuhudia. Na ukisikiliza mazungumzo ya watu, kila mtu anaongea. Kuna mwingine anaongea, oh, ameshajua anakufa lini. Kuna mwingine anasema, oh, amesema mwezi wa pili ndo anakufa. Mwingine anasema mwezi wa 6, kitu ambacho hawajui kinachoendelea. Kwa hiyo ndo hivyo, kila mtu anaongea kivyake. Wengine wanaogopa, wengine wameshazoea, wameshaona ni kawaida. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Nasikia wengine wanakuja kutalii.
Wengine wanakuja wanachungulia, mwenye kuogopa anarudia getini. Hivyo.
Yaani kwa nini ameamua kujijengea kaburi? Pengine nyinyi msingemjengea?
Najua tungeweza kujenga, lakini inawezekana tusifanye kama alivyokuwa anataka yeye.
Ungeweza kulijenga. Hata angeacha maagizo angesema labda nataka liwe hivi, liwe hivi, lingejengwa tu. Lakini sasa yeye akaona bora afanye mwenyewe.
Pengine alihisi labda nyinyi mnaweza mkarahisisha.
Tukafanya hapo chapchapu basi. Inawezekana, maana binadamu wote hatufanani. Ukiambiwa la milioni 4 si unaweza ukatae useme milioni 4 yote ya nini mtu ameshakufa. Nasema tu hapo tufanye 500,000 au milioni 1 basi.
Kwa nyinyi mmelipokea pasi na shaka.
Kwa mimi sasa hivi sina shaka. Kwa sababu yeye mwenyewe amesema mimi najitengenezea hivi na moyo wangu nautengeneza kama nilivyotengeneza. Kwa hiyo mimi sina shaka. Najua pia kifo kwake haogopi kufa. Kwa hiyo ni furaha pia. Maana ukishaona mtu amejiamini hivyo ni kwamba hata haogopi kufa. Sio sawa na wengine ambao wakiona tu kaburi wanakimbia.
Sawa sawa. Karibu.
Mimi kwa majina ninaitwa Fredrick Jasper Kimaro, ambaye ni mzaliwa wa kijiji cha Mbosho, kitongoji cha Kama, kata ya Masamakati. Kwa kweli mimi Patrick Matei Kimaro ni ndugu yangu na ni jirani yangu. Hivyo basi amejitahidi kwa kujua kuna leo na kesho kujenga nyumba yake ya milele, na mpaka sasa hivi nyumba ya milele inaelekea kumalizika. Na yeye kama yeye, jamii imependa kumshauri kwa nini unafanya hivyo, lakini yeye akasema kuna siku ya mwisho ya mwanadamu hapa duniani. Hivyo basi yeye mwenyewe anavyotaja, hajajenga kwa sababu yeye ni mgonjwa au yeye ana tatizo lolote la kimwili, bali ameandaa kwa kujua hitimisho la mwanadamu ni kurehemeka, na ndio maana akapenda kujenga nyumba yake ya milele iwe kama anavyotaka yeye mwenyewe.
Nyie kama ndugu yake mara kwanza mlipokeaje? Haya.
Hili jambo kwa kweli kama ndugu yake tulilipokea kwa shingo upande, kwa sababu haijawahi kutokea kwa mtu yeyote yule awaye aliyewahi kuwa na udhubutu wa kujenga nyumba yake ya milele ambayo ni kaburi. Ndilo lililosababisha tuwe na utata utata kuhusu yeye. Mi maoni yangu ni kwamba watu wasije wakaona kana kwamba Sabasita amefanya hivyo, ni kwamba Sabasita kama Sabasita amefuatilia maandiko ya kujua binadamu kuna siku ya mwisho hapa duniani. Ndio maana akapenda kujenga nyumba yake ya milele. Hivyo basi kama kuna mtu mwenye uwezo na udhubutu wa jinsi hiyo akifanya hivyo ni kwamba ni sawasawa tu.
Sawa sawa.
Mimi naitwa Soke Ndosi. Maamuzi aliyochukua rafiki yangu maadamu nimemwona ni mzima, hana homa wala hayupo kitandani.
Natoa maoni yako.
Kwa kweli mimi sijaona kama ni ya kusikitisha au ya kuogopesha. Hapana, ni maamuzi mazuri, lakini yanahitaji ujasiri. Na yeye ni jasiri toka akiwa askari, akiwa kijana wa miaka labda ya 18 20. Kwa hiyo mimi sijashtushwa sana kwa sababu namfahamu ni jasiri na ni chapakazi mzuri. Kwa hiyo mimi kikubwa tu kilichosababisha nikafika kwake, nimefika tu muda huu mlipofika na mimi ndo nimefika. Sasa nikawa nimempigia simu nimuulize, bro uko wapi? Niko nyumbani kwako. Sasa nilipomuona tu yani nilipomuona tu kwa sababu niwauliza mafundi, yuko ndani? Akaniambia hapana, ameenda Boma kweli. Kuna waandishi wa habari wamewafuata, wamempigia simu awafuate, akaniambia hapana, kama yupo ndani bwana mniambie sikuta anaumwa. Akaniambia hapana. Na shemeji yangu yuko wapi? Akaniambia shemeji yuko Dar es Salaam, sijui ameenda kwa ajili ya shughuli fulani tu hivi, siku mbili tatu nne tano hajaonekana. Lakini ameenda Dar kwa sababu ya shughuli maalum. Kwa hiyo mimi sijaona kitu cha ajabu kwa rafiki yangu au kaka yangu. Ni ujasiri mzuri alioonyesha.
Na mimi nimefurahi kabisa, nimefarijika kabisa hadi kumuona mzima hivi, na ni miaka mingi sijamuona, miaka kama 20 na kama miaka 20 hivi sijaonana naye, ila kwenye simu tunaongea. Ndio. Kwa nimefurahi sana kumuona mzima.
Kwa majina naitwa Noeli, mjukuu wa mzee Senyaeli Kimaro, mimi ni mjomba wake na Sabasita.
Mlipopokea taarifa hizi mlijisikiaje nyinyi kama familia?
Sisi kama familia kuna watu wamechukulia kwa design nyingi tofauti. Lakini kwangu mimi nimechukulia tu ni jambo la kawaida. Kutokana na maisha ya kuishi duniani ni kwamba ni machache. Na mtu ukiamua la kwako, hamna mtu anaweza kukupangia maisha yako mwenyewe jinsi unavyotaka kuishi.
Hii imekuwaje? Labda pengine ni utaratibu wa huku au wazo hili ni jipya hata kwenu mlishangaa?
Haya, yani kwa huku, kwa wazee wa huku hili ni jambo ni geni. Hili jambo ni geni. Ila kwa watu ambao wanafuatilia vyombo vya habari, haya mambo yapo. Kutokana na wewe mwenyewe jinsi unavyotaka. Kama nikiwa na uwezo wangu mimi mwenyewe naweza nikajiandalia. Sababu hapa duniani ni sehemu ya kupita.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.